نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم وأوصي نفسي بوصية عظيمة، ألا وهي تقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. أحبتي في الله، ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamshukuru tena leo tumekutana Ijumaa nyingine na tumeweza kuandaa haya yafuatayo kwa ajili ya ukumbusho utakaotukumbusha katika maisha yetu yaliyobaki. Ndugu zangu katika imani, liufakkira kullu wahidin minna fi nafsi, kila moja atafakari kwenye nafsi yake. Aina maqamuhu inda Allahi ta'ala, iko wapi nafasi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aina maqamuhu inda Allahi subhanahu wa ta'ala, ikiwa ameambiwa asimame sehemu, amesimama upande gani kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, maudhui ya hutuba yangu ya leo nitazungumzia ahabbu nasi ila Allahi anfa'uhum linnasi. Ahabbu annasi ila Allah anfa'uhum linnasi, ni mtu gani bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni amali ipi ambayo ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni maudhui ambayo mimi na wewe kuna haja ya kuisikiliza kwa makini, na sio kuisikiliza tu, kuielewa na kuifanyia kazi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ameisimulia Imamu Tabari kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qal, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wanasema, inna lillahi ibadan ikhtassahum bin-ni'ami linafi'il ibadi, kwa hakika si vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala ana waja wake aliwaumba yeye mwenyewe kwa ajili ya kuwaletea manufaa watu wengine. Kwa hiyo kuna watu maalum Allah amewaumba kuwaleta katika hii dunia kwa ajili ya kutatua na kusaidia matatizo walionayo watu wengine. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba al-ma'ruf, mambo mema, akaumba na watu watakaokuja kusimamia mambo hayo mema. Sasa jiulize, wewe ni katika miongoni mwa watu hao?
Walioumbwa kwa ajili ya kuja kutatua matatizo ya watu, au ni miongoni mwa watu ambao wameumbwa kuja kutatua matatizo yako binafsi na familia yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza na amezidi kutusisitiza katika hadithi nyingi mno kwamba ubora wa mtu unapatikana pale anapoangalia shida za watu. Ubora wa mtu unapatikana pale mtu anapoangalia matatizo ya watu wengine. Ndugu zangu katika imani, mathalul mu'minina fi tawaddihim, mfano wa waumini juu ya kupendana kwao, wa tarahumihim, na juu ya kuoneana kwao huruma, wa taatufihim, na juu ya ukaribu wao baina yao wenyewe, kamathalil jasadi, ni kama mfano wa kiwiliwili cha mmoja wenu. Idha shtaka minhu udhun, kiwiliwili chako pindi mmoja katika sehemu ya mwili wako ikipata tatizo, tadaa lahu sairul jasad bilhumma wassahari, mwili mzima utakesha kushughulikia sehemu hiyo ambayo imeumia, ikiwa ni jicho, ikiwa ni sikio, ikiwa ni kucha, basi mwili utashirikiana kuhakikisha sikio linapona, kucha inapona, ama jicho linapona. Mfano huu ni mfano wa Waislamu. Wamepigiwa mfano mzuri kwamba Muislamu wa kweli ni yule ambaye anajali matatizo ya wenzake. Muislamu wa kweli ni yule ambaye hashibi peke yake, haponi peke yake, haswali peke yake, haitaki pepo peke yake. Muislamu wa kweli ni yule ambaye anaumia wenzake anapoona wenzake wana njaa, anaumia anapomwona mwenzake hafanyi mambo ya kheri, anaumia na yanamuumiza. Na hayo ndo maagizo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siku moja sahaba moja alienda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kumuuliza, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ni nani katika watu wanapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini swali la B ni amali gani inapendeza sana kwa Allah? Ni mambo mawili aliuliza, na hayo mambo mawili leo yametufikia sisi, na hayo maswali yaliyoulizwa na sahaba huyu majibu yake tunayapata kutoka kwenye famin tahirin alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wale waliokaa kuegemea ukuta waelekee kibla ili uweze kurelax vizuri. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ahabbu nnasi ila Allahi ta'ala, watu wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni wepi hao? Ni wale ambao anfa'ahum linnasi, wana manufaa kwa watu wengine. Ukiwa una manufaa juu ya watu wengine, unaingia katika hadithi hii kwamba ni watu wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anfa'uhum linnas ni yule mtu ambaye watu wananufaika kupitia yeye, watu wananufaika kwa elimu yake, watu wengine wananufaika kwa cheo chake, watu wengine wananufaika kwa mali yake, watu wengine wananufaika kwa afya yake, kwa ujana wake, watu wengine wananufaika kupitia kwake. Hao ndo watu wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hizo ni sifa za masahaba, tena masahaba wa Madina, wakati ambao muhajirina wamefukuzwa kutoka Maka wakimsapoti Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muhajirina wamempa kampan Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kamchukua Abu Bakari Siddiqi, wanaondoka katika mji wao wanaupenda ambao ndio mji aliozaliwa Mji aliokulia, mji ambao kuna vijana wamecheza nao, mji ambao kuna wazee amekaa nao. Mji huo leo anafukuzwa kwa sababu anatangaza kalima la ilaha illa Allah iwafikie wengine ili pamoja waende peponi. Hakutaka peke yake aende peponi, hakutaka peke yake aende peponi. Alilazimika unabii wake awaelekeze watu ili watu nao wamfuate. Jamii haikupenda, wakamfukuza. Abu Bakari akaondoka nao, lakini alipofika Madina akapokewa na watu wanaitwa Ansar ambao walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wale waliokuwa Maka walivyoona kwamba hatuwezi kuishi maisha bila Mtume kuwepo, walifunga biashara zao, waliacha familia zao, waliacha na wenyewe miji yao, wakamfuata Mtume alayhi salatu wassalam waende kuishi nao. Walivyofika kule, maansari wa Madina waliwapokea wale muhajirina, lakini katika mapokezi yao, kwa sababu wao wako kwao, wana nyumba zao, wana wake zao, imani yao juu ya wale waliokuja kumsapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale muhajirina, walikuwa sifa yao kubwa Allah ameitaja kwenye Qur'ani, yuthiruna ala anfusihim, wanazitolea nafsi zao kuwapa nguvu wenzao, wala ukana bihim khasasa, hata kama wao walikuwa wakiumia, hata kama wao walikuwa wakilala njaa, hata kama wao walikuwa wakipata shida, lakini wenzao wasipate shida. Hao ndio waliotajwa kwenye Qur'ani na wataendelea kutajwa kwa sababu walipambana wenzao wafanikiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ahabbu nnasi ila Allah, watu wanaopendwa na Allah, anfa'uhum linnasi, ni wale ambao manufaa yao yanawafikia watu. Ndugu zangu katika imani, aina maqamuka, umesimama wapi wewe? Wapi uliposimama? Umesimama wewe upate manufaa, ama umesimama familia yako ipate manufaa, ama umesimama ummati Muhammad upate manufaa? Aina maqamuka, elimu yako umeisimamiaje? Watu wananufaika vipi kwa elimu yako? Mali yako vipi? Watu wananufaika vipi na mali yako? Afya yako vipi? Watu wananufaika vipi na afya yako? Hakadha, hivi ndivyo ambavyo tumeambukizwa tabia hii njema, kwamba inatakiwa tuwe na tabia ya kuambukiza wenzetu. Ndugu zangu katika imani, hadithi ndefu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaeleza yeyote atakayetatua tatizo la mwenzake, Allah atamtatulia tatizo lake hapa hapa duniani. Yeyote atakayeondoa shida ya mwenzake, Allah atamuondolea shida yake duniani na kesho akhera. Yeyote atakayemsitiri Muislamu mwenzake, Allah atamsitiri yeye duniani na kesho siku ya Kiyama. Iko wapi stara yetu fima bainana? Stara zetu ziko wapi? Mbona yaakul ba'dhuna ba'dhan ayana walaysa dhi'bu yaakulu lahma dhi'ba walakin yaakul ba'dhuna ba'dhan ayana. Mbona mbwa mwitu hamtafuni mbwa mwitu mwenzake? Lakini Waislamu wanatafunana wenyewe kwa wenyewe. Waislamu hawasitiriani aibu zao. Leo mtu kutaja aibu ya Muislamu mwenzake kwake ndio kiki, kwake ndio umaarufu, kwake ndio umashuhuri. Tena haitoshi tu kuitaja, anaitupia kabisa na kwenye mitandao ya jamii, dunia ijue kwamba fulani ni mbaya.
Ndipo tulipofika Waislamu wa leo. Ahabbu nnasi ila Allahi ta'ala anfa'uhum linnas, watu wanaopendwa na Allah ni wale ambao wana manufaa kwa watu. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi, Allah anasapoti mtu muda ambao huyo mtu anamsapoti mwenzake. Ikiwa huna habari na wenzako, Allah hawezi kuwa na habari na wewe. Historia inaonyesha wanaotajwa sana duniani baada ya kuondoka kwao sio wale waliokuwa na elimu nyingi sana, sio wale waliokuwa na pesa nyingi sana, sio wale waliokuwa na mifugo mingi sana. Wanatajwa wale ambao walisaidia sana wenzao, ndio wanaotajwa sana, ndio wanaoongozwa kutajwa leo. Mimi na wewe tukiondoka tutatajwa kwa lipi? Ni athari gani tumeiacha kwa watu? Watu ambao ndio watakaotuuguza, ndio watakaotukosha, ndio watakaotukafini, ndio watakaotuchimbia makaburi, ndio watakaoingia kwenye mwanandani, ndio watakaotufukia, ndio watakaotuombea dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu. Hawa watu wote sisi tunawafanyia nini sasa? Ni wema upi ulioufanya wewe sasa ili ukiondoka ukumbukwe kwa wema huo? Ahabbu nnasi ila Allah, watu wanaopendeza kwa Allah na wanaopendwa, anfa'uhum linnasi, ni wale ambao manufaa yao mutaaddi, yanapinduka kwenda mpaka kwa watu wengine. Ayuha alahibba, ndugu zangu katika imani, tumehusiwa sana katika dini yetu tusaidiane. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Maa alasafi shadid, tumechukua kipande cha mwisho cha aya na tukaacha kipande cha mwanzo. Allah ameanza kwa kusema wataawanu ala albirri wattaqwa. Albirru ni mambo yote ya kijamii tunayoishi nayo, msaidie mwenzako katika mambo ya kijamii. Attaqwa ni mambo yote yanayohusiana na ibada, msaidie mwenzako juu ya ibada. Alafu Allah akakataa akasema wala taawanu ala alithmi, msisaidiane juu ya kushabikia madhambi, wal udwan, wala msisaidiane kukuza uadui. Leo tunashabikia kukuza uadui, leo tunashangilia madhambi, tumeyachukua ya mwisho, tumeacha ya mwanzo. Hadha huwa ummatu Muhammad al-yawm, huu ndio umma tulionao leo. Wasia wangu kwenu pamoja na kwangu mwenyewe, tuichukue hii. Upo katika watu wanaopendwa na Allah? Utajuaje? Ni namna gani unavyo sacrifice muda wako, mali yako, elimu yako juu ya wengine wanufaike. Ikiwa hilo huna, basi jitoe kwenye hiyo kategori ya watu wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atuepushe na watu hao. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barr. Nafasi yako iko wapi? Je, ni miongoni mwa wale wanaopendwa na Allah kwa sababu wewe unapenda kuwasaidia wenzako, au ni kinyume chake? Ikiwa ni kinyume chake, anza sasa. Hii dunia ni sehemu pa kupita. Wamepita watu wema kuliko sisi, wamepita watu wacha Mungu kuliko sisi, wamepita watu mashuhuri kuliko sisi. Sisi ni kina nani mpaka tuendelee kubaki? Sisi tuna thamani gani kwa Allah mpaka tuendelee kuvuta oksijeni yake? Sisi tuna thamani gani kwa Allah kuliko hao walioondoka? Wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas, ni siku tu zimepishana. Kwa kuwa ni siku tu zimepishana, basi sisi tuliobaki inawezekana tumeakhirishwa kwa sababu maalum.
Na wale waliotutangulia wametangulizwa kwa sababu maalum, na kila mmoja acheze na sababu yake. Isikudanganye elimu yako, usikudanganye afya yako, usidanganyike na cheo chako, usidanganyike na ushehe wako, usidanganyike na chochote. La taghurannakum ad-dunya, usidanganyike kabisa na hii dunia. Dunia ina mwenyewe na mwenyewe ni Allah, na sisi tunaye mwenyewe, mwenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tusaidie watu, Allah atatusaidia. Tusitiri watu, Allah atatusitiri. Tufanye ya watu, Allah atafanya yetu. Hii ndio kanuni, haikwepeki. Ukitaka kuikwepa kanuni hiyo, utaishi dhanka na dhiki duniani, na siku ya kiyama utakuwa na shida vile vile. Ndugu zangu katika imani, macho haya tumepewa kwa ajili ya manufaa mengi sana. Ukumbusho huu ambao tunautaja, atakayeukataa na kuupinga wala hakuna tatizo lolote. Mtume amesema saidia watu na Allah atakusaidia wewe. Lakini una maamuzi ya kutosaidia, una maamuzi ya kutosikiliza, na Allah ameshaweka wazi, waman a'radu an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote atakayekataa haya yanayoelezwa, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakuwa na maisha ya shida, tabu, dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Lakini haitoishia hapo, huo ni mzimu utakao kutafuna mpaka siku ya Kiyama. Wanahshuruhu yawma alqiyama a'ma, na utafufuliwa siku ya Kiyama ukiwa ni kipofu. Si haukutaka kuangalia ya watu, Allah anakupofua siku ya Kiyama. Qala, utajitahidi kujipepetua, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, mbona Allah unanifanya kipofu duniani nilikuwa nikiona. Ambia macho yako hayakutazama ya wenzako, ulikuwa unajitazama mwenyewe. Kwa hiyo leo tunakupofua. Wakadhalika alyawma tunsa, uliwasahau wenzako duniani, leo nasi tunakusahau. Hukusaidia mayatima, hukusaidia wajane, hukusaidia mafakiri, hukusaidia maskini, hukusaidia wenye haja. Wakadhalika alyawma tunsa, na sisi leo hatukusaidii. Niambie ndugu yangu, una ubavu siku ya Kiyama kutosaidiwa na Allah? Unaweza ukawa na ubavu huo wa kusema hata nisiposaidiwa potelea mbali? Una ubavu wa kusema hivyo? Ikiwa hatuna ubavu huo, basi turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika system ile ile ya kusaidia watu. Tena sigha ya Mtume imekuja, ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnasi. Islamu ni dini ambayo haimbagui mtu, manufaa yanakwenda kwa mtu yeyote. Haijataja hapa kwamba Muislamu bora ni yule ambaye anasaidia Waislamu wenzake ndio anapendwa sana na Allah. Mtume anasema anayependeza ni yule anayesaidia watu. Yuko Muislamu, yuko asiye Muislamu, asaidiwe katika tatizo lake. Na huu ndio ubora wa Uislamu wetu. Lakini pili, sahaba huyo akauliza, na ni amali gani, ni kitendo gani kizuri nikikifanya Allah atanipenda? Majibu yakawa mepesi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, wa ahabbul a'mali ila Allah, matendo yanayompendeza Allah, na mtu huyo anakuwa ni miongoni mwa watu ambao wako katika kikundi cha watu wanaopendwa na Allah. Ni mtu gani huyo? Sururu tudkhilu ala muslim, ni yule anayeingiza furaha kwa Muislamu mwenzake, anayejitahidi aingize furaha kwa Muislamu mwenzake. Waislamu leo hawana furaha kwa sababu ya Muislamu mwenzake. Muislamu leo hana Hadithi inasema kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzako atabasamu, watabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Kusmile unapokutana na Muislamu mwenzako umepata ujira mkubwa. La tahqiranna min alma'ruf shay'a, usije ukadharau jambo dogo ukasema hili nalo dogo tu, usidharau. Walau an talqa biwajhi akhika, hata biwajhi talqin, hata ukikutana na mwenzako kwa uso wa bashasha, nalo hilo usilidharau, kwa sababu huwezi ukajitia bashasha mwenyewe. Bashasha unapewa na mwenzako. Kwa hiyo huyo mwenzako mpe bashasha ili kwa pamoja muweze kuwa na bashasha. Huu ni uzuri wa Uislamu. Leo jamii zetu za Kiislamu, bashasha fima bainana imepungua kwa asilimia kubwa sana. Ukikutana na Muislamu mwenzako ndio unakunja ndita. Huyu sasa atanipiga bomu hapa. Bomu bi maana atanipiga mzinga wa pesa. Kwa hiyo inabidi akunje uso aonekane kauzu ili hata asisogelewe. Hii ni hatari sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatunyang'anya vyote, tusibaki hata na chochote, kwa sababu yeye ndio aliotupa vyote. Kwa hiyo hakuna haja ya Muislamu kumkazia Muislamu mwenzake. Amali bora inayopendeza kwa Allah ni kuingiza furaha kwa mwenzako. Ayuha al-ahibba, tuziingize furaha kwa wenzetu, Allah ataingiza furaha, ataingiza furaha kwetu. Furaha yenyewe iko vipi sasa? Maana furaha, kuingiza furaha kwa mwenzako kuna mambo mengi. Sio tu kumchekea ukakutana naye basi ndio umeelewa. Kuingiza furaha kwa mwenzako ndio umchekee. Mwenzako anaweza asicheke kwa sababu kicheko kwa muda huo sio kitakachokuwa na manufaa kwake. Lazima utafute ni kitu gani sasa hivi nikimfanyia huyo mtu atatabasamu, atasmile. Usiishie tu kwamba nikitabasamu na yule atatabasamu, mwenzako atakukazia, alafu tabaki kusema jamaa vipi? Mimi natabasamu yeye amekaza. Kumbe hujaelewa tatizo lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzako, antakshifa anhu kurba, umtoe kwenye matatizo alionayo. Ana shida, ana dhiki, wamemkalia vibaya watu mtaani, anadaiwa na kila mtu, hebu mtatulie tatizo lake, uone furaha yake itakavyokuwa kubwa. Lakini sio hilo tu, wa antuqdhi anhu daina, hebu mlipie deni Muislamu mwenzako, utakuwa umemuingizia furaha daiman wa abada. Jamani, mtu anadaiwa 1000 katika mgahawa fulani, huyo mtu mpaka amebadilisha njia, hapiti tena hapo. Na wewe unajua mtu anadai 1000, mlipie, atapata furaha ya kudumu. Lakini sio hilo tu, antatruda anhu jua, muondolee njaa, muondolee njaa. Panapobidi mnunulie chakula, inapowezekana msaidie nyumbani, ana njaa yeye na familia yake. Kilo moja ya mchele, kilo moja ya sukari, ukampelekea mtu mwenye njaa, itabaki hiyo daiman abadan furaha yake kwako. Kila akikuona anatabasamu kwa sababu umemtatulia njaa yake. Huko ndiko kusaidiana. Tusipofanya hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ana lake jambo kwetu, ana lake jambo kwetu. Na Mtume akasema mtu kutembea na tatizo la mwenzake, mtu kukosa usingizi kwa sababu ya tatizo la mwenzake, hawa watu malaika wanawashangilia. Kuna watu katika hii dunia halazi kwa sababu ya tatizo la mwenzake. Akisikia mwenzake ana kesi inamuuma, naye lazima awepo hapo. Akisikia mwenzake anaumwa hajisikii raha mpaka akamuone.
Mgonjwa saa nyingine anaumwa sio kwa sababu anaumwa, ni kwa sababu tu hajaona watu kuja kumtembelea. Na saa nyingine ukienda unaona kabisa mgonjwa anatabasamu kwa wewe kufika pale. Aina nahnu, tuko wapi sisi na kuwatembelea wagonjwa? Tuko wapi sisi na kuwatembelea mayatima? Leo wazungu yani ndio wanaonunua pipi, biskuti, kutembelea vituo vya mayatima kuwapa sadaka wazungu, jambo ambalo tumepewa sisi Waislamu. Aina nahnu, ni mara ngapi umepeleka pipi kwa mayatima? Ni mara ngapi umekwenda kula nao tu ukakaa mkafurahi? Ni mara ngapi umekatisha tu ukawasalimia salamu alaikum? Wanatamani na wao baba zao wangekwepo wawasalimie, hawapo. Wewe ndio baba sasa, nenda kawasalimie. Umeshafanya mara ngapi? Bali linsan ala nafsihi basira, kila mmoja anajijua udhaifu wake na ukomavu wake juu ya utafutaji wake. Kila mmoja anajua, na utafute utakavyotafuta, lakini kama hujali ya watu itaishia patupu, hutofika sehemu yoyote, na ukifa hutotajwa. Watakula ng'ombe zako zote mpaka inafika 40, boma limeisha lote. Kwa sababu gani? Hakuna kukulindia mali yako, wewe hukuwa tayari kusaidia watu. Akhiran ayuha alahiba, mwisho wa hutuba yangu, isma madha yaqulu Allah tabaraka wa taala. Sikiliza katika sura fupi ambayo Imam Shafi'i anasema sura hiyo jinsi ilivyobeba ujumbe mzito, elaiti zisingeshushwa sura nyingine, hiyo sura ingetosha kuendesha ulimwengu na watu wakaenda peponi, na sio sura nyingine bali ni suratul Asr. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal asri innal insana lafi khusr, na hapa kwa wakati, zama ambazo sisi tunazo, na kuna zama ambazo kuna watu wanategemea kuzikwa hivi punde, na kuna watu wanakata roho sasa hivi, na kuna watu wanazaliwa sasa. Allah anaziapia zama, alafu akatia msumari wa chuma, innal insana lafi khusrin, hakika mwanadamu ana hasara, yuko katika hasara, hajitambui, hajielewi, hajithamini, hajui thamani yake. Mwanadamu hajui thamani yake. Allah ameumba viumbe vingi, lakini katika hivyo vingi mwanadamu yupo. Akasema wala qad karramna bani adam, mwanadamu tumemkirimu. Hasa mwanadamu yeye hajui. Allah akajifaharisha mbele ya viumbe vingine, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika portion iliyokuwa nzuri mno, katika umbile zuri, mwanadamu mwenyewe hajijui. Allah akafanya istithnaa kwa watu aina mbili, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakatenda matendo mema, hao hawana hasara. Watawasau bilhaqi watawasau bisabr, wakahusiana juu ya haki, wakahusiana juu ya kusubiri. Hizi kategori mbili hazitopata hasara. Kategori ya kwanza ni yule ambaye anaamini na anafanyia kazi imani yake kwa matendo. Hiyo ni mambo yanayomhusu yeye. Lazima uiangalie nafsi yako, imani yako na matendo yako ni jambo linakuhusu wewe mwenyewe. Ndio ila alladhina amanu wa amilu salihat. Lakini haiishii hapo. Baada ya wewe kuamini na kutenda matendo mema, usitosheke, kwa sababu pepo sio yako peke yako. Ikaingia watawasau bilhaqi, ukawa unainua ulimi kuwasaidia wengine ili wafanikiwe hicho ambacho wewe unakifanya. Watawasau bisabr, lakini vile vile unawahusia wenzako wavumilie, kwa sababu hii dunia inataka uvumilivu. Ukifanya hivyo, wewe umewasaidia wenzako. Kwa kuwasaidia wenzako wote mnakwenda peponi. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Ramadhani inafika, zimebaki ayama maadudati, masiku machache. Hii ni Ijumaa ya pili ya mwezi Shaaban. Leo ni mwezi kama 12 hivi, tumebakishiwa na siku chache sana. Huo mwezi unaokuja ndio tumeuzoea kwamba ni mwezi Wa watu kusaidiana, watu kufuturishana, watu kuinuana. Wacha Mungu tunakuwa wengi mno. Saumu inatujenga katika imani. Muda huo ibilisi hayupo, sheitani hayupo, pepo moto umefungwa milango yake, milango ya pepo ndio iko wazi. Uko mwezi unaokuja ni mwezi ambao kila mmoja anakuwa mcha Mungu. Ukimtazama tu usoni unajua huyu akifa sasa hivi anaenda peponi. Ndio mwezi unaokuja huo. Mwezi ambao watu huwa wanatoa mpaka wengine wanafilisika. Mwezi ambao nyumbani kwake mwaka mzima hapajatembelewa hata na mbu wala nzi. Mwezi ujao watu watakuwa wanakuja nyumbani kwake, wanafuturu pamoja kwa mapenzi na mahaba. Na yule ambaye ameandaa futari hawajaja watu kufuturu, anajisikia vibaya. Ni mwezi huo unaokuja. Basi tumewekewa sistimu hiyo, maana yake tusaidiane. Man fattara saima, yeyote mwenye kumfuturisha aliyofunga, sio kujifuturisha mwenyewe, ana malipo sawa sawa na yule ambaye amemfuturisha bila kupunguziwa chochote. Ndio mwezi unaokuja, tuanze kusaidiana sasa. Mwenye tatizo sasa hivi atatuliwe tatizo lake. Inawezekana mmoja mmoja hatuwezi, lakini mkae vikao, wale ambao muono wenu uko pamoja. Sema hebu tukae kidogo watu wanne. Sisi watu wanne tukikaa hapa, unajua mzee fulani yuko kitandani sasa hivi ana mwaka. Unajua yule mzee ana wake wawili, ana watoto 12, ana wajukuu 24. Hivi maisha yake tulishawahi kuyatafakari. Sasa muungane kuwatafuta hao sasa. Usisubiri uje utafutwe, kwa sababu ukiyatafuta ya mwenzako Allah atatafuta ya kwako. Tuna matatizo mengi kiafya, tuna matatizo mengi kifamilia, tuna matatizo mengi kijamii huko nje, tuna matatizo mengi kiofisi na kikazi. Sasa tafuta ya watu ili Allah.